Huku ndo kulikuwaga nyumbani. Hapa nilipo ndio Kasanga, eneo linaitwa Mapamba. Pale chini unapoona ndipo zilikuwepo nyumba zetu. Hapa ndo pa mzee Mwakipesile. Huku ni Mapamba, Kasanga, Ndembela. Huku ndo nyumbani. Nimesikia vizuri leo kufika maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo ndote ndo shamba iliyokuwa la babu Mwakipesile mpaka mtoni kule chini. Kwa hiyo nimesikia vizuri leo. Nimesikia vizuri leo kufika kwenye maeneo haya. Nakumbuka mbali mbali mbali. Nakumbuka mbali sio kidogo, lakini zaidi takuonyesha. Napita pia Majombo Primary School, shule ambayo niliisoma, ili kidogo uenjoy. Ameona mtumishi wa Bwana Robert kule ameenda kwa kiki. Ameenda kwa kiki. Hebu ngoja mimi hakiki kidogo. Nenda kwa kiki. Haya maeneo ndio palikuwa na nyumba. Ndio palikuwa na nyumba. Moja iliangalia juu, nyingine iliangalia huku. Haikuwa shamba basi limeenda mpaka mtoni kule. Tunasikia vizuri, tunakumbuka mbali, tunaangalia Mungu alikotutoa. Taendelea kupa updates na mazingira zaidi ya tulivyokuwa. Mungu akubariki sana.
Tunamshukuru Mungu sana, lakini pia tunaona fahari kubwa sana kwa mazingira ambako amezaliwa mzazi wetu, baba yetu wa kiroho. Tunaona fahari sana, yani tunaona ni zaidi ya kwenda Israeli kwenda kuhiji. Tunaona fahari sana, na nimejifunza mengi ya kwamba mtu anaweza akakamilishwa na neno la Mungu. Usimdharau mtu kabla ya kufa. Nimejifunza sana sana kuweko mazingira haya sana sana sana. Nimesema kweli Mungu alivichagua vinyonge aviaibishe vyenye nguvu. Mimi namshukuru Mungu sana, hata pia anaposhika ardhi hii basi namwambia Bwana, roho ya mtumwa wako na iwe juu yangu. Roho ya mtumwa wako na iwe juu yangu. Naamini itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo hapa ndio Majombo Primary School. Hapa ndipo niliposoma kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Lakini jambo lingine la ziada ni kwamba eneo la shule hili kote kule kuliko na parachichi, hapa ndipo ilikuwa mali ya baba yangu mzazi. Ilikuwa ndio eneo ambalo amepewa na baba yake Mwakipesile ili ajenge nyumba. Sasa mwaka 52, 1952 50 alitoka kwenda migodini kuchimba huko Zambia. Anihadisia kwamba alitembea kwa mguu kupitia Sumbawanga, akawa naunga huko moja kwa moja. Kwa mwaka 52 aliondoka hapa Tanzania akaenda kuchimba migodi, na mwaka 56 alikuja kumwoa mama, wakaenda naye. Sasa baadaye serikali ilipoona hakuna anayeendeleza ikataifisha na ikapafanya pajengwe shule ambayo baadaye mimi nilikuja nikasoma hapa, na kuna majengo ambayo ni ya miaka hiyo ya zamani. Nataka kuonyesha moja ya jengo ambalo ndipo tumemalizia darasa la saba LOI. Hili jengo ni jipya, hili ni jipya, lakini hili ni la zamani. Hili ilikuwa ofisi ya walimu, pale ilikuwa ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa ofisi ya mwalimu mkuu, nalo jengo lilijengwa miaka ya 90 mwanzoni, lakini hili ni jengo la zamani zaidi. Hili ndio lilikuwa darasa la saba. Na LOI tulikuwa tunamalizia hapa. Lile lilikuwa darasa la sita. Madarasa ambayo yapo chini ya mwaka 80, chini ya mwaka 90, chini. Kwa hiyo ilikuwa darasa la sita. Tukitoka la sita hapa tulikuwa tunasogea darasa la saba hapa ma LOI. Siwezi kusahau nilivyokuwa na parua madawati siku ya mwisho. Lakini kwa bahati mbaya sana nilivyomaliza shule baadaye nikawa mkorofi, Korofi. Nakumbuka siku moja nilikuja kuandika matusi humu ubaoni, nilitumia huu ubao nikaandika matusi, na baadaye wakajua mimi ndo nilikuwa natukana, wakanikamata. Na ile siku ndo nilikuwa nataka niende Zambia, ndugu zangu walikuwa wamekuja. Kwa hiyo hii ndio Majombo Primary School, shule ambayo nimesoma.
Dawati za zamani.
Hizi dawati ndo tulizokuwa nasomea, dawati za zamani hizi ndo tulizokuwa nasomea hizi. Kwa hiyo mtu mwingine lazima tu tunafahamu tumetoka wapi. Nimeenjoy sio kidogo, enjoy sio kidogo kuona mazingira, kuona vitu ambavyo isingekuwa kawaida. Usimdharau mtu kabla hajafa. Yes, huku ndiko tulikotokea. Nakumbuka kulikuwa na madarasa mawili. Darasa la kwanza kabisa nilikuanzia kujifunza lilikuwa hapa, ili jengo lingine amejenga karibuni. Lakini la kwanza kabisa palikuwa na darasa hapa na lingine lilikuwepo hapa, ndio lilikuwa la kwanza. Kwa kuandika chini, tunavyoanza darasa la kwanza tulikuwa tunaandika huku nyuma. Tulikuwa tunaandika huku nyuma. Kwa tunaandika chini kujifunza kuandika A, kuandika nne. Moja ya kitu ninachokumbuka ni kugeuzia A kamkia kupeleka huku ama kupeleka juu. Ilikuwa kila anayeweza kuandika ndo anaingia darasani. Kila anayeweza kuandika anaingia darasani. Nimefurahi kuwa kupita eneo ambalo hii ndio Majombo Primary School iliyoko Kasanga, Ndembela, Mapamba. Kwa hiyo yalikuwa ndio maeneo ambayo kiujumla aliyejaziliza, aliyefanya tukafika hapa tulipofika, pengine ni wazi ni Mungu. Ni wazi kwamba Mungu amehusika sana kufika hapa. Lakini hatuachi kumbariki Mungu kwa ajili ya walimu wote waliojitolea wakati wote kuendeleza gurudumu la kuelimisha watoto. Kwa hiyo Mungu akubariki sana yeyote unayefuatilia hii story ya kukumbuka tulikotokea. Hii mpaka leo ndio ofisi ya walimu wote na ndio iliyokuwa ofisi miaka hiyo yote. Hii mpaka leo nasoma. Nimesikitika, nimekuja leo Jumamosi, kwa hiyo wanafunzi hawapo, walimu hawapo, lakini nadhani kuna wakati ambao watakuja kupita, ambao watakuwepo na watasalimiana vizuri, sio kidogo. Mungu awabariki sana. Amen.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo katika mwendelezo wa tumetoka wapi, tumetoka wapi mpaka leo tuko hapa, tumetoka wapi? Basi hili ndiyo jengo la kwanza nilipookokea. Zamani kama nitapata nafasi nitakuonyesha kajengo kalikuwa kanyasi. Kanisa hapa limeanza mwaka 97. Kwa mpaka mwaka 2000 mimi naokoka, 2001 mwezi wa kwanza nilijiunga hapa, kajengo kalikuwa kanyasi. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tulianza imani na hili jengo, haya mawe ya msingi tulikuwa tunabeba mtoni kule chini, hizi tofali tuinua kwa tujenga baadaye ujafa ujaumbika. Leo nimeona tuzungumze mwanzo wa mwanadamu hutokea wapi. Hili ndio jengo ambalo nilianzia hapa, naitwa PCG. So hapa ndipo historia ya wokovu ilianzia hapa. Nakumbuka haya mawe ya msingi, ili eneo la huku chini ndilo ambalo lilichukua mawe mengi zaidi, lakini tulikuwa tukiyasomba kutoka mtoni. Kwa msaada wa Mungu tukajenga hapa. Palilea roho zetu, palilea maisha yetu, pakaweka msingi wa hali hii Tulio nayo leo. Siku zote mtu yoyote anakuwa na mahali alikokuwa ametokea, na mwanzo wowote sio wa kudharaulika, kwa sababu msingi ndio unaokuwa umebeba nyumba kwa ujumla wake. Kwa hiyo wokovu wa Mbarikiwa umeanzia hapa. Hapa ndio nilipoanzia wokovu. Namshukuru Mungu si kidogo. Na nadhani wenyeji amefunga. Namshukuru Mungu si kidogo. Sio nzuri fika kwenye maeneo haya. Kwa hiyo Mungu akubariki unayefuatilia, na kwa namna yoyote ambayo pengine unaweza ukawa umejifunza jambo. Usimdharau mtu kabla hajafa. Mungu angalii mwanzo dhaifu, bali anaangalia, au mwanadamu au Mungu haangalii mwanzo dhaifu, anaangalia mwisho wenye nguvu. Usidharau mwanzo wote ulionao. Usidharau mwanzo wote ulionao, lolote laweza kufanyika. Hujafa hujaumbika. Maana usemi wangu nasema usimdharau mtu kabla hajafa, huwezi kujua kesho atakuwa nani kwako. Mwanzo wote usikutishe. Unaweza ukawa na mwanzo ambao pengine hauoni njia, lakini neema ya Mungu pamoja nawe na bidii, usipokata tamaa, linaweza likaja kusemwa lingine tofauti na linaloweza likawa linasemwa sasa. Baraka za Yesu Kristo ziwe nawe. Amen.
Amen. Amen.
Yeah. Huku tunako kwenda baada ya mwaka 2001 na 2 wazazi walipohama huku Kasanga kwenda KK, mimi nilikuwa nimetaka kwenda kuishi mjini, lakini ilionekana ni kama nisingekuwa na msuli wa kustahimili ushawishi wa mabinti na zinaa mjini. Kwa hiyo aidha ni Mungu ulikuwa unabii wa kweli au ilikuwa ni hofu ya kwamba ningeweza kuanguka. Sasa ijitokeza nabii aliyesema Mungu amesema kajenge nyumba kwenye mji wa mama yako. Sasa huku ndiko niko kuja kujenga nyumba ya mianzi. Kama unavyoona hii ni miaka 20 iliyopita. Hapana jirani. Penye nyumba iliyokuwepo tu ilikuwa ni hii hapa, lakini hakuna jirani yoyote. Kwa nilikuwa peke yangu. Na hii michai unayoiona ilikuwa mirefu kama miti. Huku ninakokwenda bondeni ndiko ambako nilikuwa nimejenga nyumba ya miti, kwa sababu Bwana ameniambia kajenge nyumba kwenye shamba la mama yako, ambapo kuliko uelekee mjini, kuliko uende mjini utaanguka kwa zinaa. Nataka nikuonyeshe mahali kabisa ambapo nilijenga nyumba, nionyeshe mahali ambapo nyumba ya miti niliyokandika kwa udongo uliochangamana na samadi, nilikuja kuijenga huku mahali. Hili ndio shamba ambalo samadi yake nilikuwa naitoa kule nyumbani ambako nimekuonyesha pale mwanzo. Nilikuwa natoa kule nyumbani na kuja nabeba kwa karai kichwani. Karai moja moja na kuja kumwagiliza humu. Kwa hiyo nyumba nilijenga eneo hili. Sasa ukiangalia ni mtoni kabisa ambako sina jirani yoyote wa kuokoa moto. Kwa hiyo ilikuwa nikipika ndizi siku ya kwanza nakula siku 4. Nikipika wali nilikuwa napika ndonya 2 3 niko peke yangu, kwa sababu kwa kuokoa moto kulikuwa hamna. Hili ndio shamba ambalo nilikuwa nalilima, kwa shamba la mama yangu alipewa na baba yake, baadaye akatupa. Neno langu liko pale pale. Usijiangalie leo uko wapi, angalia unafanya nini kwenye ufalme wa Mungu. Najaribu kuonyesha hali ilivyo. Hii ni miaka 20 imepita.
Bado hali iko hivi. Hebu rudisha nyuma miaka 20, hali ilikuwaje? Lakini huku ndiko ambako nilikuwa naishi nikiwa ninaamini Mungu, nampenda Mungu. Nilikuwa sioni uwezekano wa kwamba kuna siku nitakuja kuwa mtu wa maana, kuja kuwa mtu mwenye matumaini. Lakini leo hii tuko hivi tulivyo. Ninachosema, usiangalie mwanzo na hali uliopo, angalia Mungu ambaye umeelekeza uso wake kwake, hasa kwa mtu ambaye umeokoka kabisa kabisa na unamwamini Mungu kabisa kabisa. Mungu hawezi kukuacha sehemu uliopo. Vinginevyo kama umeenda dukani ambako naye mchungaji unakosali na ana shida na mapato kupitia wewe, hapo huwezi ukaona msaada wa Mungu. Lakini kama umeenda tu kwenye kanisa kabisa kabisa linahubiri kutembea kwenye njia za Mungu, Mungu haogopi kukokota eneo lolote ambalo linaonekana halina unabii, halina namna yoyote ya kuonyesha unaweza ukatokea wapi. Mungu anayo njia, fanya njia. Nikiwa hapa nimenunua baiskeli ya gia. Nikiwa hapa ndio niliponunulia baiskeli ya gia. Nikiwa hapa ndipo nilipopatia mtaji na kuanza kujikuta naweza nikawa naenda Dar es Salaam. Nilikuwa naenda Dar es Salaam natokea hapa. Huku chini huku nimejenga kanyumba kamiti. Nimefanya safari kama 2-3 za Lusaka nikiwa hapa. Hivi unavyoona hali hii, mazingira haya. Sasa ninachosema ni kwamba hakuna mahali Mungu hawezi kukushika mkono. Hakuna mahali Mungu hawezi kukushika mkono na akakuacha ulipo. Usidharau mazingira uliopo. Hebu jaribu kupitia vizuri mfumo wa imani na Mungu unayemwabudu na namna unayoabudu. Popote ulipo, Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Popote ulipo, Mungu anaweza kubadilisha mazingira hayo kupitia wewe. Baraka za Yesu ziendelee kufunika maisha yako. Amen.
Amen.
Naona Julia nani? Kwa hiyo haka ndo baadaye
Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana kwa kufika katika mazingira haya ambayo kiujumla kuna mtumishi mmoja amesema kweli huku wamekwama. Ni kweli ni kijijini na wamekwama sana
au kwa amekwama huko.
kulingana na hali ya hewa yenyewe iko vizuri, lakini ukikosa Mungu kupata maarifa ni kazi sana.
Kweli.
Ukitegemea kabila lako kwamba mtaweza kupiga hatua, hilo mtarudishana nyuma.
Amen.
Lakini ukitegemea Mungu kupiga hatua ni rahisi sana, kwa sababu tumekuja kuangalia huku kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambako alikuwa anaishi polini tu kabisa kule, hakueleweki, peke yake yuko huku chini bondeni, na ilikuwa ni kiroho nacho
Roho alimleta huko.
roho alimleta huku, lakini asante Mungu akaweza kupewa akili ya ziada mpaka leo hii yuko mjini, katupa akili hata si wengine, kwa sababu mimi kama mimi kuishi kijijini kama huku sijui ningefanyaje, kwa sababu kwenda wokovu njoo sipati picha kwamba wokovu angekuwa anaenda kuchota wapi maji. Yani kwa mfano kama huku, labda ongee chochote mtumishi, ungeenda ungekuwa unaishije mwenzetu, yani ndo kwenu
Maji kule kilomita 3.
Kwa kweli tungekwama.
Haya, anasema kwa kweli angekwama, lakini mi namshukuru Mungu sana kwa sababu na ufupi huu ningekuwa mfupi mara mbili yake. Ningekuwa najitwisha ndoo na kidumu juu na vidumu viwili mkononi naenda kuchota maji. Lakini asante Mungu kwa neema yake nyingi, katurehemu, katupa akili. Leo hii tunafanya kazi, basi tunapambana pale mjini, tunaishi vizuri kabisa. Mimi namshukuru Mungu sana kwa kujifunza hii historia fupi na kupita katika mazingira mengi ambayo katuonyesha. Hivyo tunajifunza sana kwamba hatutakiwi kumwacha Mungu kwa mazingira yoyote yale, iwe magumu iwe mepesi.
Ndiyo.
Yaani Usiache kuabudu Mungu, uwe na pesa usiwe na pesa, kwa sababu alikaa ni kijijini huku, lakini moyo wake wote ulimwelekea Mungu.
Mm. Kweli kweli.
Kaja mjini pale ambapo kila mtu anajipitisha huyu huyu huyu, lakini bado anamcha Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba mazingira yoyote yanatupasa tumche Mungu sawa sawa, bila chenga chenga, bila kutenda dhambi.
Amen.
Hivyo mimi namshukuru Mungu sana, najisikia fahari sana kuona tu hivi mazingira haya yako kiroho sana, ila ni akili tu, watu wamekwama sana.
Ndiyo.
Mtumishi Sifa, unasemaje?
Kwa kweli hata mimi namshukuru Mungu sana kufika kwenye maeneo haya. Ni kweli kwetu na mimi nakotoka ni kijijini, lakini nadhani ni kama kule kumezidi namna kulivyo mbali sana. Lakini nazidi kujifunza na kushangaa moyo wa baba kwa namna ambavyo alitoka kote kule akaona haja kuishi hapo ili aweze kulinda wokovu wake na kile kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Na ukiangalia hapa hakuna jirani, hakuna nyumba iliyo jirani. Sasa ni miaka 20 imepita, alikuwa anaishi hapo. Na aliwahi kutusimulia kwamba kama ni kuoga alikuwa anaogea tu nje hata mchana, yani hakuna jirani, hakuna mtu wa kupita. Sasa hiyo inazidi kunifundisha na kuniambia kwamba hapana, kwa namna yoyote tuendelee kusimama, na tunazidi kumshukuru Mungu sana kuona kwamba hiki kitu ambacho tumekuja kupata faida zake kwa sasa sisi ni kitu ambacho amegharamikia kwa muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana navyoona uzima nilionao na namna ambavyo alitabikia yeye toka mapema mpaka mimi nikaja kukuta akiwa na wokovu huu. I say nasikia kumshukuru Mungu sana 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 kwa mazingira haya. Mungu ni mwema sana. Amen.